Yetu. Bwana asifiwe sana. Tusimame basi tusome neno la Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki neno lake na Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Mungu kwetu ni nani? Ni kimbilio na msaada huonekana utele wakati wa mateso. Haleluya. Praise God. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada huonekana utele wakati wa mateso. Praise God. Our topic today is divine help ama divine assistance, usaidizi wa kiungu. Bwana asifiwe sana. Yule anaandika Zaburi hii alipitia mambo kadhaa, alipitia experience fulani ya maisha na akaja akaconclude kusema ya kwamba kwa haya yote, kwa mambo yote, kwa kila hali, haijalishi dhoruba, haijalishi vurugo, haijalishi nini nini, in all, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada, huonekana utele wakati wa mateso. Praise God. Bible inasema anaonekana utele wakati wa furaha, wakati wa baraka, lakini Mungu kwetu anaonekana utele wakati wa mateso. Katika maisha ya binadamu, katika hali tunayopitia, kuna mahali mwanadamu hufikia mwisho. Praise God. Kuna mahali mwanadamu hufikia mwisho. Kuna mahali akili yako inafika mwisho. Kuna mahali ujuzi wako umefika mwisho. Unaenda left right, unajaribu watu kutatua shida, unajaribu kuuliza ndugu, dada, familia, lakini haya yote inafeli, haya yote inashindwa. Kuna mahali tu utasema Mungu nisaidie. Haleluya. Kuna mahali tu utafika, naambia Mungu, kama unisaidie nitatoka hapa aje. Na hapo ndio tuko sasa. Bwana asifiwe sana. Wakati mambo inaenda kombo, vita inazuka upande wote, changamoto left right, vita imekuinukia kazini, familia inakuinukia, majirani wanakuinukia, bosi wako anakuinukia, kona zote majirani wanakuinukia. Hapo ule anaweza kukusaidia ni Mungu peke yake. Ni ya maana tu kuwa ndani ya Yesu. Kitu ya muhimu kuwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, Bwana atakusaidia kwa haya mambo yote. Utatoka na utaona mkono wa Bwana. Jamii inaweza kujikusanya, familia inaweza kujikusanya kutatua shida yako, kutatua hali yako, lakini wana mipaka. Kuna ule mmoja hana mipaka, ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Na ndio lazima, ndio kuna wakati wanadamu wanakusaidia, kuna hiyo wakati wanakusaidia, kuna hiyo wakati wanaweza, lakini kuna ingine wakati, kuna ingine mahitaji hawawezi kutatua, kuna ingine mambo kuna hitaji hawawezi kuifikia. Hapo unakimbilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio kwa sababu lazima tumpende yule Mungu. Ndio kwa sababu lazima tusimame sawasawa na yule Mungu, tumtii yule Mungu, tumtumikie yule Mungu, kwa sababu inafika mahali mambo imeharibika kabisa kwenye Kenya yetu nafikia. Ni Mungu tu anaweza okoa Kenya. Ni Mungu tu anaweza okoa Kongo.
Baada ya vita kupita miaka na miaka, Ebola ndio hiyo, ndio nini, kutoka kwa corona, kutoka kwa... Ni Mungu tu anaweza kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Mwamini mwenzangu, nataka nikutie changamoto, nikupatie moyo adhuhuri ya leo ya kwamba Mungu kwetu yule aliyetuumba anaitwa Mungu Baba, ashindwe na jambo lolote, ana uwezo wa kutusaidia kwa sababu sisi ni watoto wake. Anajua mahali tunafikia mwisho, yeye atakuja ataintervene. Anajua mahali mipaka yetu inaishia, anajua mahali akili yetu inaishia, anajua mahali ujuzi wetu unaishia, anajua mahali akili yetu inafikia, kwa sababu yote ina mipaka. Mahali unafikia mwisho ndio Mungu anaanza kutenda. Mahali nasema kabisa hapa kwisha, ndio Mungu anaanza kutenda. Bwana asifiwe sana. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada, huonekana utele wakati wa mateso. Wapendwa, Mungu atuonekanie. Tuko wakati mgumu, tuko wakati wa changamoto nyingi, tuko wakati wa mateso, tuko wakati mahali Ebola inakuja tena, tuko wakati mgumu, mahali uchumi haieleweki. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku na mchana lilie Mungu wako, mwambie Bwana, mahali tumefika hapa, kama ufanye chochote nitaenda wapi? Wewe tunabakia my only hope, my only helper. Nimejaribu left right, Mungu nisaidie. Na Mungu atakuja kwa njia yenye haufikirii. Atakuja kwa ule mtu mwenye haufikirii hata kwa kichwa, ili akaweze kujipatia utukufu. Bwana asifiwe sana. Tumtegemee yule Mungu, tumtumainie yule Mungu, tumwamini yule Mungu, tusimame sawasawa na yule Mungu. Atakuja, atatusaidia. Bwana asifiwe sana. Garanti gani tuko nayo sisi wa Kristo? Which guarantee tulio nayo, ama uhakika gani tuko nayo ya kwamba Mungu anaweza kutusaidia? This is a question. Praise God. Guarantee gani tuko nayo? Uhakikisho gani tuko nayo ya kuweza kuthibitisha kwamba Mungu anaweza kutusaidia? Which guarantee? Praise God. Acha twende John 14. Yohane 14. John chapter 14. John chapter 14 verse 13 to 14. Tumefika pale sote. Injili ya Mtakatifu Yohana 14, sura yake ya 14 mstari wa 13 mpaka 14. Nanyi mkiniomba lolote, haleluya, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Haleluya. Ya kwamba yeye anaweza kutusaidia ni jina lake. Bwana asifiwe sana. His name ni guarantee kwetu sisi, inatosha kwa yeye kuweza kutusaidia. Anasema lolote mutakaloliomba kwa jina langu, sio kwa jina ya malaika, sio kwa jina ya mishumaa, sio kwa jina ya mtu yeyote, sio kwa jina ya Maria, sio kwa jina sijue nani. Chochote mutakaloliomba kwa jina langu Mimi nitalifanya. Haleluya. Hiyo ni garanti tosha. Manake tunapoomba kwa jina la Yesu Kristo, hiyo jina inaleta uponyaji, hiyo jina inaleta ukombozi, hiyo jina inaleta ndoa, hiyo jina inaleta mke, hiyo jina inaleta mume, hiyo jina inaleta kazi, hiyo jina inaleta visa, hiyo jina inaleta gari, hiyo jina inakupa shamba, hiyo jina inakupa uponyaji, chochote unachokitaka. Lolote mutakaloliomba kwa jina langu, hilo nitalitenda. Ni wewe kuomba. Yesu aogope hitaji yako. Yesu aogope ukubwa wa hitaji yako. Anatupatia uhakika bayana. Haogope kama wewe ni mgonjwa, haogope kama shida yako imekaa miaka. Anasema lolote mtakaoliomba kwa jina langu, mimi nitalitenda. Bwana asifiwe sana. Acha tuiconnect na John 16:24. Tuko tu pale. John 16:24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hata sasa ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Amena. Praise God. Bado Yesu anaendelea kurudilia, mpaka sasa hamjaomba lolote kwa jina langu. Ombeni lolote mutapata, ili furaha yenu ikaweze kuwa timilifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Labda umepata kazi, pande nyingine labda uko mgonjwa, pande nyingine bado inakufinya, hujafurahia, bado furaha haijakuwa completely. So utaendelea kuomba, unapata kazi sawa, unapata pesa sawa, uko na mke sawa, labda uko na mke hauna watoto, furaha haijakuwa completely. Uko na kazi hauna bwana, furaha haijakuwa completely. Kuna mahali bado ungaliki unaumia. Ndio Yesu anasema endelea kuomba until your joy be complete. Praise God. Jina lake ni uhakika bayana ya kwamba tutapewa. Unapoomba kwa jina la Yesu, unapoomba kwa jina lake, utapata lolote atakalo kupatia. Kila hitaji yako unaipeleka kwa jina la Yesu. Kila maombi inafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo maombi ndio ina nguvu, na hiyo maombi ndio inaleta mabadiliko, na hiyo maombi ndio inaleta utofauti, na hiyo maombi inayoomba inayofanyika katika jina la Yesu Kristo ndiyo inaleta mabadiliko. Praise God. Ndio inaogopesha shetani, ndio inatetemesha ulimwengu wa giza tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Omba, usichoke. Omba lolote katika jina la Yesu utapewa. Omba lolote katika jina la Bwana utapewa. Endelea kuomba, endelea kubisha mlango, endelea kutenda makubwa, endelea kumwitisha Mungu vitu vikubwa, endelea kuweka a big request. Muombe, omba Mungu akutendee maisha. Endelea kuomba kwa uwezo wa jina la Yesu, na Yesu anatuhakikishia atatenda. Bwana asifiwe sana. The second guarantee tuliyo nayo ya kwamba tuna uhakika Mungu atasikia maombi yetu ni neno lake. Bwana asifiwe sana. His word. Kile Mungu ameongea katika neno lake, kile Mungu ameongea katika maisha, kile chochote Mungu ameongea kuhusu maisha yako, yale Mungu ameongea katika Bible ni kweli. Na Mungu anasema nini? Iko nyuma ya neno lake kuweza kulikamilisha Anaambia Yeremia, niko nyuma ya neno langu kuweza kulikamilisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio kwa sababu lazima usome hiyo neno. Lazima uielewe hiyo neno. Usichukue tu kama gazeti. Kuwa na muda, kuna wakati ya kutafakari hiyo neno. Kuwa na muda ya kusoma hiyo neno, na hiyo neno litabadilisha maisha yako. Na hiyo neno Mungu atakuja kulikamilisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tamka neno la Mungu kulingana na hitaji unayopitia. Kama wewe ni mgonjwa, sema neno la Mungu limesema, kwa kupigwa kwako Yesu tumepona. Natangaza nimepona. Natangaza mimi sio mgonjwa tena, nimepona. Na Mungu atasikia mbinguni. Na kuna wamalaika wako mbinguni wanakamilisha neno la Mungu. Neno lake linapotajwa hapa duniani, Mungu ana release angel wale wanakuja kufulfill neno lake. Haleluya. Usiongee kama watu wa mtaa. Usiongee kama watu hawajaokoka. Usiongee kama watu wa shenge. Usiongee kama watu wasioamini Mungu. Tamka neno la Mungu katika hitaji unayopitia, katika hali unayopitia, kila shida unapitia kunalingamana na neno la Mungu. Kuna neno tayari limewekwa. Praise God. Ni wewe ya kudiscover hali yako inapitia, ni neno gani naambatana nayo, na unailink hiyo neno itakuwa kama risasi. Kama wewe ni tasa wa kifedha, wa kimaisha, kila kitu ya Israeli. Biblia inasema katika Israeli hakutakuwa na tasa. Ninakataa utasa katika maisha yangu. Mimi ni Mwisraeli niliyokoka. Maisha ya utasa nakataa. Utasa wa kifedha, utasa katika huduma, utasa katika maisha nakataa kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Unarudia hiyo neno, unarudia hiyo neno, unarudia hiyo neno, na hiyo neno itavaa mwili. Haleluya. Tamka neno la Mungu. Confess neno la Mungu. Ndio kwa sababu Mungu alitupatia kinywa, ulimi na mdomo, tukaweze kukiri neno lake katika mahitaji tunapitia. Na ndio Yesu aliambia Shetani, mtu hataishi tu kwa mkate, lakini katika neno lolote litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu litafanya uishi. Neno la Mungu litafanya upate uzima. Neno la Mungu litafanya kubadilisha maisha yako. Declare the word of God. Confess the word of God. Usiangalie hali ya nchi inaenda aje. Usiangalie uchumi unaenda namna gani. Wewe angalia mbingu inasema nini kwa hiyo hali tunapitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumepatiwa resources zote, lakini hatujue kuzitumia. Tukiexploit vizuri, maisha yetu itabadilika. Unalala usiku na nyongwa na wachawi, amka kwa jina la Yesu. Ninafunga mapepo, ninafunga wachawi kwa jina la Yesu. Hiyo ni resource, na Yesu anasema chochote mtaomba kwa jina langu mtapewa. Tunapotaja jina la Yesu, ulimwengu wa giza unatetemeka, wachawi wanakimbia, wanatoweka. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha yetu, ya kuleta uhai na uzima. Mungu aliumba kila kitu kwa neno lake, na sisi ametuumba kwa mfano wake. Tuna uwezo wa kuumba vitu, ni kujiamini na kukiri neno la Mungu positive. Usijaribu kuongea negative katika maisha yako, kwa kazi yako, kwa watoto wako. Usiongee negative kwa sababu neno hilo lina nguvu. Unapotamka neno la Mungu utaona positive manifestation.
Hali itabadilika. Just declare the word. Neno lake. Mungu yuko nyuma neno lake kuweza kulikamilisha. Na naendelea kusema katika kitabu cha Ezekiel, cha Isaya, anasema Mungu anaheshimu maneno ya watumishi wake. Haleluya. Na ndio kwa sababu Eliya alienda mbele ya Akabu akasema, kwa sababu ya neno langu mvua haitanyesha. Sio hata Mungu amesema because of my word, kwa mambo mmefanya, kwa maovu mmefanya, because of my word mvua haitanyesha. Miaka 3.5 mvua ikakoma kwa sababu ya mtu mmoja anayejitambua na anayetembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Declare the word in your situation, the situation of our churches. Declare the word. Na neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo. Guarantee number 3 is blood. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Kupitia Ufunuo 12:11, Revelation chapter 12 verse 11, Biblia inasema tulimshinda shetani kupitia damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa midomo yetu. Hallelujah. We overcome the enemy through the blood of the Lamb. Unaamka asubuhi, unaamka usiku, nimekushinda kupitia damu ya mwana kondoo. Kila vita yote nimeishinda, wachawi na washinda, ninawatangazia ushindi kupitia damu ya Yesu. Waganga wachawi ninawatangazia ushindi kupitia damu ya Yesu. Unaendelea, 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 kwa sababu watareact. Hawatakaa tu wanakuangalia, watajaribu kuja kukushambulia, na wewe unasimama ngangari katika msimamo wako. Praise God. Bwana asifiwe sana. Which is the secret now ya kupata hiyo usaidizi? Secret ni gani? Some Yohane 15, tuko tu pale pale katika kitabu ya John verse 7. John 15 verse 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mutatendewa. Amina. Haleluya. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, na maneno yangu, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Amina. Bwana asifiwe sana. Siri ni kukaa ndani ya Yesu, kukaa ndani ya neno. Is a secret. Na wakati umekaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu ndani mwako, omba lolote, kwa sababu hautaongozwa na hisia tena, hautaongozwa na emotion, kwa sababu uko ndani ya Yesu, kwa sababu neno la Yesu iko ndani mwako, utaongozwa na Mungu yeye mwenyewe. Mahitaji ya Mungu itakuwa yako. Utaondoa binafsi, utaanza kuangalia the benefits of God, utaanza kuangalia the interest of God, na kile utaomba Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Tukae ndani ya Yesu, maneno yetu kikaa ndani yake, tukae ndani mwake. Kuna watu wanakuja kanisani wako wima wima. Haleluya. Watu wanakuja katika wokovu wima wima, wanakuja haraka haraka. Haleluya. Wokovu ni kukaa ndani ya Yesu. Wokovu ni kukaa ndani ya neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukikaa, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni Mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hallelujah. These are simple, simple mathematics. Praise God. Bwana asifiwe sana. Una nafasi ya kutafakari hiyo neno, neno la Kristo likae ndani mwako. Unapokuja kwa Yesu, kaa ndani ya wokovu. Sio kusimama, sio kwenda haraka haraka, ni kukaa. Na hata wakati Yesu alitenda miujiza kuzidisha mikate, alilisha watu 5,000. Biblia inasema aliambia wanafunzi nini? Alipoomba akawaambia kwamba muweke watu vikundi vikundi na wakae. Haleluya. Muweke watu vikundi vikundi. Na mikate, miujiza ikatendeka mikate. Na kila mtu alikuwa kwa nafasi yake. Hakukuwa na njaa. Leo hii tulete lori ya unga hapa. Hata ukiambia watu wapange laini hawatapanga. Watapigania kuingia kwa mlango. Bwana asifiwe sana. What is mean that the blessing of God come where is order. Bwana asifiwe sana. Order. Weka order katika maisha yako ya Ukristo. Weka order katika maombi yako. Order in your home prayer. Katika mafungo yako weka order. Ukiamua kama unafungaka Tuesday, order. Kama unakuwa na maombi ya familia, order, respect it. Maombi ya kanisa, order. Order in your prayer life. Order in your giving. Order in your time. Make order. Ukishaweka order, Mungu atakuja, atakufikia. Bwana asifiwe sana. Mkate utakufikia.